Umekuwa mkubwa kabisa. Hii inamaanisha kwamba meseji imefika sehemu kubwa. Ukiona watu wamefika kutoka Mbeya, watu wametoka Kigoma, watu wametoka Dar es Salaam, Pwani, maeneo mengi ya mjini. Hii inamaanisha kwamba taarifa zimefika zaidi. Kwa hiyo tumie fursa hii kwanza kushukuru vyombo vya habari vyote na kutowasahau Azam TV katika kuhakikisha hili. Lakini kubwa zaidi, jambo letu tunahisi kwamba limefanikiwa kwa asilimia 80 au 90, kwa sababu mwitikio umekuwa mkubwa kwanza, lakini madaktari wamepambana kuhakikisha kwamba wanawahudumia watu karibia asilimia zote kwa lengo tu la kuwanusuru ili waweze kuona vizuri. Lakini kubwa kwanza tuwashukuru pia CCBRT kwa kuweza kutengeneza umoja wetu huu na kushirikiana kwa pamoja kwa lengo tu la kuleta tabasamu wakati tunaendelea NBC Premier League, kwa sababu unajua ligi mwezi ujao inaanza. Sasa kuwepa watu tabasamu ni jambo kubwa. Kwa hiyo tuwashukuru CCBRT, lakini pia tuwashukuru dona mbalimbali, sponsor mbalimbali waliodhamini hili jambo mpaka kufikia hapa. Lakini leo ni siku ya mwisho, kwa maana tulifanya jana na leo imetupa wigo mpana kabisa wa kujua kwamba tujipange zaidi kuwahudumia wananchi zaidi, kwa sababu hawa ndio wachezaji wa 12.
Kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa management yote ya Azam FC na CCBRT kiujumla kwa hili jambo ambalo wamelifanya kwetu sisi ni kubwa sana, na kama hivyo mashabiki wameitika na wameweza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kutumia fursa hii. Pia nishukuru sana mashabiki wote ambao wameweza kufika hapa Chamazi Complex na kuweza kutumia hii fursa. Niseme shukrani sana kwa umoja mlioonyesha, inaonyesha kwamba namna gani klabu yetu itazidi kuboresha haya mambo ambayo wanafanya kwa sisi fans, kwa sababu kujitokeza kwetu ndio kunapelekea na wao wanapata moyo wa kuweza kufanya makubwa zaidi.
Yaani tamasha hili kwamba kwanza limeenda vizuri na watu wamejitokeza kwa wingi, na pia watu kutoka Zanzibar pia tumekuja nao kwa wingi na wamelifurahia zoezi hili, wamepata matibabu, wameangaliwa macho vizuri, madaktari walikuwa wazuri. Pia ushirikiano wa CCBRT na Azam FC ulikuwa ni ushirikiano mzuri sana. Kwa hivyo hata sisi tumewaomba Azam FC pamoja na CCBRT ikiwa wataweza tamasha kama hili waje walifanye Zanzibar, ili kwa kuhamasisha wa fans wa Zanzibar waone kwamba Azam FC wako pamoja na wao. Na tunashukuru kwamba Azam FC wapo tayari kushirikiana na wapenzi wao na kuwasaidia kwenye matibabu haya na kuwapa kwamba wako wanashirikiana na wanajali wa jamii yao.
Kimsingi kwa takriban siku mbili hizi tumeona magonjwa mengi yanayohusu shida, watu wengi wana shida zinazohusu macho. Kwanza kabisa wengi wana uoni hafifu kwa sababu ya pressure kuwa juu ya macho ambayo tunaita kama ni glaucoma. Lakini pia watu wengi pia wana shida ya tumekutana watu wengi wana shida ya uonaji hafifu wa kusoma maandishi madogo. Hii ni kutokana na umri. Lakini pia tumekutana na watu ambao wana mzio wa macho tunaita allergy. Na pia kuna wengine ambao ni kwa sababu tu ya mfumo wa maisha katika kula vyakula wamepata shida ya mishipa yao kutokuona vizuri, ya mishipa ya macho ambayo wakati mwingine inasaidia katika kuweza kuona. Lakini pia tumeona wagonjwa wengi ambao wamekuwa na mtoto wa macho. Wengi watu wazima wana mtoto wa macho na inawafanya kwamba wameshindwa kuona macho yao vizuri kwa sababu lenzi za macho yao tayari zimeshaweka ukungu ambao unasababisha wasiweze kuona vizuri. Kwa hiyo kimsingi magonjwa tumeona karibu mengi ya macho, na kitu ambacho nimekiona kwamba ni kweli watu wengi wana uhitaji wa shida ya kuweza kutibiwa macho yao.